Kuna kisa kimoja niliwahi kutoa. Myahudi mmoja kauza, ilikuwa na sehemu kuna kisima, na hao Mayahudi wana vitimbi. Sasa kile kisima akasema hiyo kiuza, Muislamu akanunua kisima. Aliponunua kisima yaje kuteka maji, ombe Muislamu, bwana hatujaelewana hivyo. Angalia maelewano. Maelewano nauza kisima, sijauza maji. Maelewano nauza nini? Sijauza maji. Sasa ikiwa unataka maji nunua pia. Muislamu kaona haya mageni. Akabidi aende kashtaki. Alipoenda kushtaki kadha muuliza vipi? Asema kweli mimi niliuza kisima lakini sijauza maji. Sasa akitaka maji lazima nimuuzie upya, si ndio? Basi yule kadha kama bwana achagua moja katika mawili. Ima maji yako uyahamishe au maji yako yalipie kuketi kwa kisima cha watu. Ima maji yako uyahamishe au uyalipie maji yako kuketi kisima cha watu. Yaani dhani yeye ndo atalipwa, lakini kesi limbadilika, yeye ndo afaa alipe. Sasa hawa ashabu sabti walipofanya ujanja huu na wakabainishiwa wacheni kufanya hivyo, ikawa wanawadharau wale watu, nyinyi hamna akili, sisi tumekatazwa Jumamosi, sitovua Ijumaa na Jumapili, Jumamosi hatuvui. Na Allah kukataza jambo lazima atakufanyia wepesi. Mfano watu wa kwenda kuhiji, watu wako Maka kule wamekatazwa wasiwinde wanyama, sawa, wasiwinde nini? Lakini Allah kawaambia amwindi wanyama, lakini hao wanyama nawaletea mbele za uso wenu, nione kama mtawashika. Allah asemaje katika Qur'an? La yabluwannakumullahu bishay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bilghaib. Allah anawataini nyinyi kwa hao wanyama wenye kuindwa wanakuja mbele ya macho yenu, tanaluhu aydikum, kwa mikono yenu mnaweza wakamata. Baada ya kuwa amewakataza kisha wafanyia wepesi, ili liya'lama Allahu man yakhafu bilghaib, Allah apate kujua ni nani anamuogopa katika ghaib. Ndio hivyo hivyo, umeletewa simu hapa, ushanunua kifurushi chako, unaingia tu Google. Zamani ilikuwa ukitaka kuzini unazini na yule uliyemuona, na wale ambao kwamba hujawaona ni ngumu kuzini na wao. Lakini kwa hichi kinga hii simu, ukitaka muhindi hapo utapata, Mwarabu humkosi, mzungu, Black America, wote uko humu, si ndio? Wewe unafanya tu kuingia. Na hapo ndipo vijana wanaanza siku zote, ukipeleka gari sport car ukiipeleka katika off road waiharibu waitengeza. Kwa hiyo naona sport car nyingi zinapelekwa katika off road zinaharibika. Wewe mnanielewa kweli? Sasa subhanallah, hawa washabu sabti wakaamua wao walete ujanja huu. Sasa na wewe ambao kwamba unajua Mungu akakuamrisha, usitafute sababu, usitafute njia, usitafute hila. Usiseme kwamba kama vile Mayahudi wamesema sisi tumeharamishiwa kula nguruwe, lakini hatukuharamishiwa kufaidika na mafuta yake. Si ni pale pale ni nguruwe tu bado, si ndio? Sasa ni sisi tuamue kumtii Allah kikamilifu, tusitafute ujanja. Jambo la nne, mwisho nikimalizia, naona time zimesonga sana. Subhanallah. Mke wa Firaun alikuwa katika nyumba ya kiongozi wa makafiri na Allah akampatia imani. Na mke wa Nabii Allah Nuh alikuwa katika nyumba ya kiongozi wa maduat Sheikhul Mursalin, na Allah akampatia upotevu. Anasema thabatat imra'atu fir'auna wa hiya fi baiti akbar taghiya wantakasat imra'atu Nuh wa hiya fi baiti akbar da'iya alwaqi' laysa udhran. Uhalisia na yale mambo ambayo kama ni waqi ambayo kwamba yapo, si udhuru ya kufanya wewe uache kumtii Allah, kwa sababu yale mambo ambayo kwamba yako ya uhalisia yalivyo. Mke wa Firaun yualala naye shuka moja, na huyu yasema ana rabbukumul a'la, huyo mke yasema subhana rabbiyal a'la.
Na mke wa Nabii Allah Nuh uhalisia yuko katika nyumba ya Sheikhul Mursalin, anasema mume wake subhana rabbiyal a'la, lakini yeye ni kafiri kabisa. Kwa hiyo ule uhalisia useme mimi niko katika mazingira haya, kwa hiyo lazima mimi nitaendana nayo, nitamwasi Allah. La, ukijua mazingira uliyoko hayakusaidii kumtii Mola wako, geuza mazingira. Ukijua marafiki uliokuwa nao kusaidii kumtii Mola wako, geuza marafiki. Lakini usiseme maadamu niko kwa mazingira haya lazima niendane na mazingira. Ikiwa mazingira ni mazuri, endana nayo. Lakini ikiwa mazingira ni mabaya, wewe endana na uzuri wako, si mazingira mabaya. Tumeelewana? Na hapa tupate funzo kwamba haishindikani yule unamuona kafiri kiongozi akazaa mtoto ambao kwamba ni mwenye imani. Yule unamuona kafiri kiongozi akawa na mke mwenye imani. Ikiwa Firaun akiamrisha watu wamwabudu yeye na mke wake wamwabudu Mola wake. Nuhu yuamrisha watu wamwabudu Allah na mke wake hamwabudu Mola wake. Falwaqi laysa udhran, uhalisia ulioko na yale mazingira ulioko wewe haiwi ndo udhuru ya kukuruhusu wewe kufanya lile ambalo kwamba si la sawa. Usiseme maadamu mimi niko shule, wewe ni mtoto wa kike, utaenda kuvaa skin tight na nguo za carrot. Si kuna nguo zinaitwa karoti? Ama huko hamna? Ha? Ama unavaa tumbo cut unasema niko shule. Hii hairuhusiwi. La, kufuata sheria za shule, lakini fahamu sheria za Mola wako zinatangulizwa kabla sheria za shule. Fahamu dini yako unaitanguliza kabla shule, kwa sababu dini ndio itakunufaisha, si shule. Tuko pamoja? Na pia ndugu zangu, pia Nabii Allah Ibrahim alimuita mtoto wake ili amchinje akatii. Lakini Nabii Allah Nuh alimuita mtoto wake ili amuokoe asiangamie akaasi. Huyu amemuita kwa kumaliza maisha ametii, na yule amemuita kwa kuokoa maisha ameasi. Kwa nini huyu mwingine ameasi, huyu mwingine ametii? Huyu aliyetii alijua hii ni amri inatoka kwa Mungu. Moja kwa moja akaacha kutumia akili yake kwamba nikichinjwa nitakufa. Maisha nimepewa na Mungu, na kama yeye ameona huu ndo muda wa mimi kupoteza maisha yangu, bado ni yeye ndo ameamrisha. Lakini huyu mtoto Nabii Allah Nuh alipoitwa alitumia akili. Akaambia, baba, mimi kwanza siamini kwamba hayo maji yatapatikana, lakini yakipatikana nishafikiria suluhisho. Saawi ila jabalin ya'simuni min alma. Wewe ni mzee huwezi panda jabali, lakini mimi kijana nitapanda tu. Kwa hiyo siku zote ikitangulia dalili na akili yako hata kama inapingana na dalili, fuata dalili, wachana na akili. Kwa sababu akili yetu inasema kisu cha kata, lakini hakumchinja Ismaili, kilichinja kondoo. Akili yetu tunasema bahari inaangamiza, lakini haikumwangamiza mtoto mdogo Musa, ilimwangamiza nani? Firaun na jeshi lake. Akili yetu inasema aliyemezwa lazima afe, lakini Nabii Allah Yunus alimezwa lakini akatemwa akiwa mzima. Kwa hiyo vitu vingine, uwezo wa Mungu umepita mipaka ya uwezo wa akili yako. Uwezo wa Mungu imepita mipaka ya uwezo wa akili yako. Usipime vitu kwa akili. Kuna jamaa mmoja aliwahi niuliza nikiwa Mwanza, shekhe, anaambia bana, nyinyi mnasema kwamba mtu akizikwa huwa anapata adhabu ya kaburi au anapata neema ya kaburi iwapo ni mwema. Sasa shekhe, ikiwa wamezikwa watu wawili, mmoja muovu mmoja mwema, inakuwaje? Je, yule mwema atadandia adhabu ya muovu ama huyu muovu atadandia neema ya mwema? Tuko pamoja? Kitu gani kimempelekea aulize swali hili? Ni kwa sababu ampeleka vitu kwa akili. Na mimi vile amepeleka vitu kwa akili yake, na mimi nikamjibu kwa akili yake. Nikamwambia kwa kitanda kimoja waweza lala wewe na mke wako, si ndio? Kuna mmoja yuota ndoto mzuri na mwingine yuota ndoto mbaya. Je, vipi anayeota ndoto mbaya atapata neema ya ndoto nzuri na anayeota ndoto nzuri atapata neema ya ndoto mbaya? Hapa kila mmoja atang'ang'ana na ndoto yake. Si kitanda ni kimoja. Lakini huyu anayeota nzuri utamuona anafurahika na yuko kwa kitanda kile kile. Na huyu anayeota ndoto mbaya yupata mateso na jasho yuko kwa kitanda kile kile. Ikiwa duniani hali ni hii, kaburini pia hali ni hivyo hivyo.
Mwenye neema ataneemeka na mwenye mateso atateseka, na wote watakuwa wamezikwa kaburi moja. Kwa hiyo uwezo wa Mola wetu umevuka mipaka ya uwezo wa akili yetu. Ndugu zangu, huyu Nabii Allah Ibrahim ametaka kumchinja mtoto akatii, na mwisho Allah anataka kwetu utiifu. Hataki kututesa, hataki kutuangamiza, anataka utiifu. Ukiamua kumtii yeye, atakuokoa kwa mambo mengi ambayo kwamba ni ya hatari kwako. Mke wa nani, Mashita bintu Firaun, yule mwanamke alikuwa anamchana binti wa Firaun, alipoangusha kichana akasema bismillah kwa kuokota. Binti wa Firaun akamwambia, unakusudia Allah babangu au unakusudia Allah mwingine? Akasema namkusudia Allah Mola wangu na Mola wako na Mola wa babako na Mola wa viumbe vyote. Akaenda akamweleza babake. Baba akaamrisha, baada ya kusisitizwa huyu mwanamke amkufuru Allah, akakataa kumkufuru, akaamrisha iletwe sufuria ya shaba iliyokuwa na mafuta ndani ya tokota, kisha watoto wake watumbukizwe pale ndani mmoja baada ya mwingine wakiwa hai, wakaangwe mpaka nyama na mafuta ziachane. Sawa? Siku ya kwanza wa kwanza, siku ya pili wa pili, siku ya tatu wa tatu, siku ya nne wa nne, siku ya tano ilikuwa imemshika mtoto mdogo anayenyonya. Yule mama ikawa yualia kwa huzuni. Sasa yuafikiria abadilishe msimamo ama vipi? Maanake wote washakaangwa, huyo aliyebakia bado yuanuka maziwa ya mamake kwa mdomo. Allah akajalia yule mtoto akatamka, akamwambia, "Ee mamangu, uko katika haki, bakia na msimamo huo huo, usibadilishe msimamo." Ndugu zangu, swali nawauliza, aliyemwezesha tamke huyu mtoto ni nani? Yule aliyemwezesha huyu mtoto tamke alishindwa kufanya yale mafuta ya baridi? Hajashindwa, si ndio? Kwa nini amemwezesha mtoto tamke na mafuta yakawa vile vile moto yakawa kaanga wote? Ili apate kujua Firaun, wewe si Mungu. Mungu ana uwezo wa kubadilisha nyoyo, wewe umeshindwa kumbadilisha mwanamke tu. Ingekuwa yale mafuta ni baridi kungesemeka mambo mengine, lakini mafuta ni moto. Huyu wakaangwa mtoto wa kwanza mpaka wa nne, sasa mfika watano na yeye. Allah kamjalia mtoto akaongea, na mafuta ni moto vile vile, kumuonesha wewe si Mungu, kwa sababu Mungu ana uwezo wa kumbadilisha yoyote. Walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, lakini wewe umeshindwa kumbadilisha mwanamke. Kuonesha shujaa wa kweli ni yule ambaye kwamba imani yake ni madhubuti. Ndio maana Firaun hakuweza kumbadilisha mwanamke huu kwa vitisho vyote na mateso yote. Kwa hiyo ndugu zangu, tufanye imani zetu ziwe madhubuti na tujue imani yetu ndio kitu cha thamani tulichokimiliki katika maisha yetu. Vyote vingine vije, lakini imani yako isiharibu. Usiende kwa kucheza kamare, ni haramu kwa sababu watafuta riziki. Chunga imani yako na mtii Mola wako. Kile unachojua amekataza, wachana nacho. Usilete hila nyingi na ujanja mwingi, wajua lakini ni riziki, nisipofanya hivi nitashindwa kula, nitashindwa kuishi. Yule aliyekupatia maisha, adhabu kubwa ni pale utakapoelewa kwamba hauwezi kuishi mpaka utakapofanya kinachomkasirisha Mola wako, au utakapochuma mali ya haramu ndio utaweza kuishi. La, Allah amekupatia maisha na amekuelekeza, inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Allah tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wa ma akhta'tu faminna min ash-shaytan wallahu wa rasuluhuma bari'an. Mtaduia radhi, nimewarefushia sana.